Baada ya mambo ya Mungu tuendelee hapa panapo pale tulipoishia. Nianze kwa kusema kwamba Wanachungutwa, kwanza, nyinyi sio wanyonge. Nyinyi hamjawahi kuwa wanyonge hata mara moja. Kwa sababu gani? Sababu kubwa moja, nyinyi mna mbunge kwa sasa. Ninajua baadhi yenu mnaweza msielewe hiki ninachojaribu kukuambieni, lakini tunavyozungumzia swala la mwakilishi sio swala la porojo na kuongea. Uwakilishi ni vitendo. Uwakilishi ni vitendo. Kunavyo vingi sana vya kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kimoja kikubwa ambacho nyinyi mnatakiwa mumshukuru sana Mheshimiwa Rais ni kwamba Mheshimiwa Rais ananisikiliza. Sijui mnanielewa jamani? Mheshimiwa Rais ananisikiliza sana mimi kama mbunge, kama mwakilishi wa jimbo hili. Na hayo mnayoyaona, mnayoyasikia, tunayo sababu ya kumshukuru mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo mojawapo. Kuna jambo moja ambalo baadhi yenu hamlielewi, lakini nataka nikuelewesheni kidogo tu, alafu muelewe jinsi serikali inavyofanya kazi na hii miradi inavyokuja na sababu gani kwa nini nyinyi mumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kwa nini nyinyi mumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo lenu. Sawa jamani, Kipande kidogo tu. Serikali, kwanza tuanze kwa wananchi. Wananchi ndio wamiliki wa pesa zote na mali za nchi hii. Unaelewana jamani? Wao ndio wanamiliki hizo pesa au wanamiliki chochote kwenye hii nchi. Lakini serikali ambayo wananchi wanakuwa wameichagua yenyewe ndiyo inakwenda kusimama kwa niaba ya wananchi, kwenda kusimamia zile mali. Lakini serikali hiyo haiwezi kutumia chochote, haiwezi kutumia chochote mpaka iombe ridhaa kwa wananchi. Uongo? Kwa hiyo nyinyi mshukuru kwamba mna mbunge makini ambaye anajua apite wapi, akatafute nini wapi. Hivi mnavyoviona haviji vyenyewe wala vidondoki mbinguni. Nataka nikwambieni, huu mradi wa barabara haukuja wenyewe. Tangu iumbwe dunia hii, barabara hii ilikuwa haiombwi? Au tulikuwa tuhitaji hii barabara? Nyinyi wenyewe mashahidi siku zile hapa, au mmesahau mlivyotutukana hapa na Mheshimiwa Makamu wa Rais? Mmesahau watu wa Chungutwa pale tuliposimama mkatuzomea? Mmesahau? Kama mmesahau semeni. Sasa nataka nikwambieni kile mlichofanya cha kutuzomea na Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa ndicho hicho hicho kimesukuma nguvu ya Mheshimiwa mbunge, lakini kimesukuma na viongozi wengine akiwapo Makamu wa Rais aliyokuwapo pale. Kwa adha tulioipata pale, ile ilikuwa chachu mojawapo ya kuhakikisha hii barabara inapatikana. Hamtaki ndio hivyo hivyo, mkitaka ndio hivyo hivyo. Imefika wakati wananchi tuwe tunaambizana ukweli, sawa jamani? Mimi Nawapendeni sana, lakini nyinyi hamjui. Baadhi yenu mnapotoshwa sana. Na singependa hii hali iendelee, kwa sababu nafikiri nilishawahi kutoa mfano mmoja jana, nafikiri nikasema kwamba kama mbunge au kiongozi wa eneo hili angefanya kazi moja tu ya kujenga barabara hii kutoka Newala kwenda Masasi, basi huyo mtu au huyo mbunge angekuwa anawaomba nyinyi chenji kwa mradi huo mmoja tu. Hivyo sijui mnanielewa. Hii barabara ni mabilioni ya pesa, na pesa ya barabara hii peke yake unaweza ukasema tangu jimbo hili lianze mpaka sasa hivi pesa zote zilizoingia katika miradi yote haziwezi kufanana na pesa za barabara hii. Ndio maana yangu nikasema kwamba huyo mtu atakaojenga hii barabara atawadaini chenji. Lakini hebu jiulizeni nyinyi, mheshimiwa mbunge wa jimbo hili amekufanyieni mangapi licha ya barabara hii? Sasa hivi hakuna hata kata moja ambayo itasema haina shule ya sekondari. Tumekamilisha sekondari kwenye kata zote sasa hivi. Kwa kiasi kikubwa sana tumejenga zahanati nyingi tu. Tumepeleka milioni 50 50 kwenda kumalizia yale maboma. Na sasa hivi kuna miradi miwili ya zahanati, moja huko Maparawe na mwingine halmashauri Jawara. Lakini hali kadhalika shule za msingi baadhi tumezirekebisha. Barabara nyinyi mnajua wakati ule tulikuwa na maandaki. Uongo kweli? Msokosela pale ulikuwa unapita kwenda Mburusa, kutoka Nagaga kwenda Mburusa, mlikuwa mnapita. Mimi na mama yangu huyu hapa mheshimiwa mwenyekiti, sisi wenyewe huyu alishindwa kwenda Msokosela na mimi kwa ajili ya nini? Barabara. Tukaacha magari huku, tukatembea kwa mguu, tukaenda mpaka Msokosela kwenda kufanya mkutano wakati wa kampeni. Lakini sasa hivi hamwendi Mburusa. Kuna daraja kubwa kabisa tumelijenga pale. Kwa hiyo nilichotaka nikwambieni kwamba ni nini? Kwamba mnaweza mkaona hili jambo la milioni 22 na laki saba ni jambo dogo. Sio dogo. Sio dogo. Kuna wengine hapa wamesema kwamba hatukumuona. Hamkuniona kwa sababu ndio nilikuwa nahangaikia hii pesa. Ningekaa mimi hii pesa msingeipata. Na hata hivyo katibu alikuja, nilimtuma akaja akapita kote na alishawaona na alisharatibu pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya timu yake, alisharatibu kila kitu kilichoweza kufanyika katika maeneo yetu pamoja na wadau ambao mheshimiwa mkuu wa wilaya aliwatembelea kilipatikana, lakini bado ilikuwa haikidhi haja. Kile nilichokwenda kukitafuta, tumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu, ndugu zanguni. Kwa sababu gani? Nchi mzima kama alivyotangulia kusema mheshimiwa mwenyekiti hapa, imepata maafa nchi mzima. Lakini jiulizeni, katika nchi hii mzima hivi pesa imepatikana wapi na wapi? Ukichunguza sana haiwezi, nchi mzima maeneo ambayo pesa ya serikali ya maafa imeenda haiwezi kuzidi hata maeneo 20. Nataka nikwambieni huo ndio ukweli wenyewe.